Yeah, karibuni tena kwa The PK Show. The PK Show siku zote nakujia ndani ya Rama K Online. Kwa hivyo kama kuna episodes ambazo hujawatch, unaweza enda pale kwa Rama K Online alafu uzitazame. Now, leo nimekuletea wageni hapa ambao I'm sure you are going to be entertained because that is our main theme ndani ya The PK Show. Of course tutaanza na the far left ambapo kuna Bazu hapa, alafu kuna mrembo katikati, the river between. Sorry.
Okay, jina ni Barry, nimekaa kurepresent my boys hapa mtaani ndani ya show Rama K, kama kawa kama dawa.
Bow shout.
Lucy. Hi, Lucy.
Okay. Let's go to the first question. Swali la kwanza ni if you would turn to be a zombie, who could be the first person you'd want to bite?
My ex.
Your ex. Ukasema sababu ni gani?
Tunaenda kimoja.
Okay, Barry.
Definitely my ex. Yeah.
Okay. Swali la pili ambalo ni la Lucy to be specific, eh? Pick one to do kati ya haya mambo mawili, eh? Call the camera person here na umpatie hug ama you twerk bila wimbo.
Camera person kuja. Jilete. Big hug.
Yaani hutaki watu waburudike.
Hey.
Jamani. Okay. Let's get to another question. Eh?
Uh-huh.
When was the last time you experienced butterflies, Barry?
Butterflies. Hata sijui kabisa. Actually butterflies sijui hata zina mtu anaweza experience aje?
He, kwani wewe ni guide?
Sijui, sidhani kama naweza kumbuka hata.
Huwezi kumbuka.
Nah.
Hebu nione Lucy kwanza.
Same to me. Okay, jua nini? Unless kama ni high school peke yake juu exams. But sahi nini inanishtua sasa?
Hata juu ya kunini mapenzi ukimwona unashtuka, you are like, "Oh myself."
Hakuna. Ai. No way.
Okay. Would you rather love and lose or never love at all? Lucy.
At least nijaribu. Let me love and lose.
Uogopi heartbreak?
Wacha nijaribu ndo niseme kama it's bad.
Okay. It can't be me. And Barry?
Never love at all.
Hey, all right. Reason be.
Like tunafanyanga hizi feelings zinakaa ni kama ni big deal sana na hazifai kuwa big deal, so heri iende.
Ha. Sasa option ni nini? Utakuwa unafanyaje jamani?
Wacha ikae, tutafikiria tu venye inakam.
Hata kama ni kujishurubua.
Ah, heri ujishurubue, kwani iko nini?
Okay. Lucy, what scares you about marriage?
About marriage. Maybe let's say unajua most people husema ukisha introduce your friends to your husband, of which I will never do that. That is what scares me most.
Jera.
Sababu ukisha introduce mabeshte zako, alafu bwana wako aanze ku get so much in touch, nini, wako so close, sijui friend, hakuna cha friendship hapo. That is the most scariest thing yenye naogopa about marriage.
Kuintroduce nani wako kwa mabeshti.
Yeah, otherwise I'm stepping into marriage na milk and honey. Yani I'm hey, where?
Barry, what scares
Actually mi kenye inaweza kanistua sana kwa marriage ni cutting off activities zingine in the name of being mature enough for marriage.
you?
So definitely hiyo ndio the most scary part, kuacha kuenda kuhang out na mabeste. You know, I'm a ladies man. Wambu waanze kupunguza mayengs pia. Hizo ndio vitu zinanistua sana. So exactly, hiyo sasa ndio inastua zaidi.
Unaamkia the same face every day. Let's go. Let us go. Kizungu, kizungu, what's wrong with you? Okay, swali lingine. Oh, this one is a bit of myself. Barry, still a virgin?
Aha. No.
Lucy.
No way.
Mnasema Kanairo, Kanairo, Kanairo.
Tunazungukiana.
Tupeane kienda kaende.
Kanatamba kutamba. Okay.
Utamu.
Would you rather know when you are going to die or how you are going to die? Lucy.
How I'm going to die.
How you are going to die?
How?
To die, not when.
How?
Yeah.
Not when, just how.
Mbona?
As in nijue inakuja aje.
Nini hiyo yenye itakuua?
Unajua? Nini hiyo itaniua aje? Ni food poisoning, ni accident?
Barry?
Hivyo tu.
Mimi heri nijue naenda kufaje kwa sababu na prefer painless death. Hii death ya uchungu sitaki. So how kwangu ni critical kushinda when.
Okay.
Yeah.
Okay.
What do you think is the hottest male stroke female celebrity?
In the world.
In
Any celebrity mwenye mnajua.
Any celebrity.
hottest.
With you, according to you.
Just anywhere. Beyonce, kama dudes.
Mmoja tu.
Mmoja tu Beyonce.
Beyonce. Okay.
Megan Good.
Okay, mimi huyo simjui. Huyo mimi simjui. Okay, let us go to another question. What's your favorite curse name and example of how you use it? Fast and curious. Favorite curse name. Ukiumia nini hiyo ambayo huwa unatamka?
Fuck.
Ama that time mko oh, da, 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 da.
No, kuna kitu. Fuck.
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 For example, unaitumianga kufanya nini?
Aje sasa.
Na ukitupea your favorite curse name, unatupea an example of when unaitamka. Kwa mfano unaitamka ukifanya nini?
Mimi nikishtuka. Nikishtuka tu.
Fuck. You're like, okay.
Fuck.
Barry,
Yangu ni Nyang'andei. Na naitumianga, naitumia hata mi sijui inamaanisha nini kwa sababu nishaisikia mtu akiitwa hivyo a while back and ilikama ikakaa ni kama ni interesting juu sijui meaning na ina sound funny.
use it in an example.
So ikakaa ikagrow ikakuwa rahisi kwa ulimi.
If you could change one thing about your body, what would it be? Barry,
Nothing. I'd change nothing about my body.
Same. Nothing.
you must
I must change something.
change something.
I must change something.
You have to.
I have to. Ah.
My nose. I think I have a huge nose. Kama ya my dad.
Hii ni pua. Okay, oh, sorry. Hii ni kubwa. Okay.
This is huge on my side.
Barry. Bado hujapata kiungo unaweza badilisha.
Kwangu kila kitu ni perfect. But kama lazima
Maybe you perfect it ama it is a must.
ni change. Maybe sidhani. Mjul.
Ama kwa utoe ama uweke nini?
Oh, ne?
Utoe uweke nini? Ama
Labda nikuwe tu na
nini? The opposite.
big hands.
Oh, sorry. Which one would you prefer? Ukose, sikia hii, sikilizeni carefully.
Okay.
Ukose kuwa na mapua lakini vidole vyako viwe vinanukia, ama ukuwe kipofu na ukuwe na a very beautiful smile.
Niwe kipofu. It's better that way.
Na ukuwe na it is better the other one. Yani it is better ukose mapua, it is better hizo zingine ziko lakini ukuwe na smile na vitu vingine vikue kuliko ukose mapua na vidole vyako vipendeze.
It is better nikose macho.
Okay.
Mimi macho lazima nikuwe nayo. So heri nikose mapua. Macho ni ya kutazama kila kitu. Watu wakipita lazima uangalie, like the world is full of beautiful things. Lazima uziangalie zote.
Okay.
Yeah. So yeah.
Now, hii ni yako peke yako.
Aha.
If you are to sleep between your girlfriend and a gay friend, utaonyesha nani mgongo?
Aha. Yeah. My mgongo.
Eh? Oh, uko hapo katikati.
My girlfriend. Definitely my girlfriend.
Utaonyesha mgongo.
Eh.
Unaona aje hiyo? Like sikuulizi, but what do you think about hiyo nini yake?
Anaweza change dem yake ndio kuja katikati.
Ah, change? No. The question is
Yetu ndio lazima kwa hapo.
Unajua the reason why nimesema hivyo?
lazima kae hapo. Kwa nini by the way
Oi.
Nimesema hivyo
Basi heri
sijakuuliza sababu.
kwa sababu dem yangu anaweza ni spoon nisikie fiti.
mgongo.
Huyu mwingine nikiweka hii side nyingine maneno zinaweza fanyika, so definitely inaonyesha manzi yangu mgongo.
Alafu yeye muonyeshe mbele.
Eh, ndio mbele akinifanyia pia ni sawa tu.
Na kikugozia mgongo.
Haina shida.
Wacha tusiende ndani sana. Let us go to another question ambapo I think we have like two remaining questions. At this point of life, would you prefer a casual relationship or serious relationship? Ile tu kitu tight.
Serious relationship. Yeah, that is fine.
At this
Serious.
age, serious.
Yeah, serious.
Can't be me.
Definitely casual. Casual all the way.
Kwa nini?
Serious ni ya wazee. Si bado sasa mimi si mzee.
Ah, serious inaonyesha venye sasa umeamua unakaa.
Casual.
Lakini usema kesho utaruka na kila mtu, mimi is a no for me.
Nataka a serious relationship. So ukikuja una focus, uko umekufocus.
Zi, casual all the way kwa sababu unajua casual sahii sisi ni vijana wadogo, tuna bust na zinaitwa pheromones ama nini.
Uko serious.
Unataka hii, unataka ile. So sahii ukijilimit wewe mwenyewe utajiumiza, utadedi mapema bana.
Can't be me.
Sherati. Anyway, the last question. The last question of which hii najua Bari chenye atajibu kwa sababu yeye ashaanza kuonyesha mahali ambapo amesimama. If you are given these two, you choose one. 2 million umekewa hapa ama umepewa the love of your life, and for sure huyo ni yeye. Ni yeye, like umekuwa ukimtafuta upate. Utachukua nini?
Pesa.
Definitely pesa. Hizo zingine tutanunua.
Definitely. I knew wewe unaweza chukua. I knew wewe unaweza chukua hiyo juu ulikataa serious relationship kutoka kitambo.
Yes, ndio, definitely pesa.
Tunachukua do.
Hata yeye wa serious umecheka amechukua pesa.
So afadhali uishi kustruggle na mapenzi.
Area.
Lakini niko na do.
Juu hapo unajua hapo ndipo love of your life atatoka, but uko na do.
Hata akitoka bado kama pale alitoka mwingine atakuja tu bado.
Niko na do.
Kuna mwingine enda out.
Jibamba.
DJ Afro anasemanga kila mtu anakuanga ameombewa mmoja. Anyway, thank you guys for coming. You can say okay, sio hi kwa sababu ushasalimia. Mnaweza ambia watazamaji where to reach you, your social media handles, especially Instagram.
Guy. Aha. Lucy on Facebook, Instagram at 46 Finesse.
Guys, thank you. The King Barry on Instagram all the way.
Yeah, thanks guys for watching the PK Show. Nashukuru kila mmoja mwenye amekuwa part of this, wageni wangu, na pia kama wewe unataka kuwa part of the PK Show, you can drop kwa comment section, alafu mambo yatakuwa fresh. Nyuma ya kamera pamekuwa na Reggie Mutira ambaye umeona akipatiwa haga kijana mpaka sasa ana smile. Thank you guys for watching. See you in the next episode. Mutira ambaye umeona akipatiwa haga kijana haga kijana haga kijana haga kijana.